Walikwambia ati wewe ni nini? Hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Hiyo ni yao. Hayo maneno wanaongea ni yao. As long as umeokoka, you are a chosen. Mimi sitaki kujuanga zaidi yao. Katika familia yenu, sasa nikwambie, you are the person Mungu amechagua. Nilikuwa naambia mchungaji, kwetu walinichukia, wakanichukia. Hey, kijana, wewe kijana mdogo 17 years. Hey, nikatoroka. 15 good years. Nikarudi nikiwa na power. Na ninaongea. Baba alikuwa anamechukia, baba alikufa tukiwa mbamba kwa bamba, na akaniachia familia, akaniambia kijana wangu wewe ni wa 10 na ngapi? Wengi 10 na kitu, nimekuachia familia. Walioniita kama mtu ya majini wanasema, pastor tuseme aje? Niambia apostle, ninamuita hapo tufanye ibada, tupige hiyo madhabahu inayotusukuma. Kwa sababu gani? Mungu amemtafuta mtu katika familia yenu, mtu mmoja tu asimame mahali ambapo pamepomoka, akae upande wa Mungu ili madhabahu za kwenu ziache kukula watu. You are the person. Hata venye wanakuongelesha una madharau, kuna siku itafika waseme hakika uko na Mungu. In the book of Zechariah, I think chapter 22, sijui whatever hapo, kuna maandiko inasema ya kwamba na taifa kubwa, watu wengi watakusanyika, waseme jamani, tumesikia uko na Mungu mkubwa. The Bible says watashika upindo wa nguo ya Mwisraeli waseme tunaenda na wewe sababu tumesikia uko na Mungu mkubwa. Ngoja itatendeka kwako kwa jina la Yesu. Lazima waseme na tumesikia, hata kama hawajaona tumesikia, na watakapokuja watamuona Mungu wako, maana umesimama mahali palipopomoka. Shinda ni ukae kiherehere. Hiyo madhabahu kwani itakupiga. Itakupiga. Amen. Lakini jioni ya leo wale ambao Mungu ameita, ameinua, lazima wawe vichwa kwa jina la Yesu. Apostle, sijui ni kwa rema ni Bible. Kuna mtu Mungu anatafuta asimamishe tu madhabahu, ainue tu madhabahu peke yake. Mungu angalie upande huu aseme ndio, hapa ndipo mahali pangu, watu wangu wasaidike, wapone, waende mbinguni. Kuna mtu Mungu anatafuta. Naomba iwe ni wewe kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Maybe unakujanga hapa sema, kanisa. Usipuuze mwanzo mdogo. Amen. Usipuuze mwanzo mdogo. Najua hii si kanisa yako ya kwanza kuingia. Makubwa yaliyowekwa tiles, yaliyo na madhabahu makubwa, unapanda sijui na stairs, lakini umetulia hapa. Umetulia hapa. Hapa kwa sewage. Na kwa sababu gani? Maana Mungu ni lazima atende kitu mahali ili utukufu wake uonekane. Sikiza nikwambie, Mungu aenendi na mawazo ya wanadamu. Na hakuna siku moja atashuka chini katika level ya mwanadamu. Mungu anafanya yale ambayo ni ya kwake, na ya kwake ni mazito, yanatambuliwa na walio katika yeye na katika yeye. So katika maisha yako, katika leo hii uelewe ya kwamba katika ulimwengu mzima, katika area ya kwenu, katika nyumba ya kwenu, katika sisa zako. By the way, mko mandugu wangapi? Wangapi wameokoka? Wawili. Si mngeokoka wote sita. Kwa nini? Sababu hapo Mungu lazima ainue kwani hapo. Lazima Mungu atende kitu. Kwani wangapi wameokoka? Kwa ndio. Watatu. Lakini Mungu anakufanya kichwa. Haleluya. Katika familia ya kwako Mungu anataka mtu mmoja. Just one person. Ati wanakutusi. Waambie wanunulie microphone na speaker waendelee kukutusi. Siku moja anasema, oh, Ngai waku, mwa Ngai waku ni tio mwe.
Tunataka huyo Mungu wako, maana na wewe umesimama katika pengo. Amen. Na kwa sababu hiyo Mungu ni lazima akutumie. Haleluya. Ninasema hivi Church of God, Mungu akikupata ni lazima atende yale amekusudia, na utamwamurisha na hakuna kumwamurisha. Yeye ndiye atasema njia ni hii na ni hivi na ni hivi, itendeke. Kwa nini? Kwa sababu amejaribu kuangalia watu. Si wewe umemchagua Mungu, ni Mungu amekuchagua. Kwa hivyo lazima atende kusudi lake. The Difference Family. Sikiza nikwambie. Eh? Unaitikia? Si wewe ulijichagua. Si wewe ulijileta hapa. Si wewe ulitafuta mchungaji. Alitafuta na Mungu. Na Mungu akamweka hapa. Nikupe ushuhuda kidogo. Unajua nilimtoa wapi? Unajua? Nilimuona tu kwa Facebook. Kakijana haka tu kanajiimbia tu. Na mtu kanaandikanga, hey, Makima, Mbondoni, Mwendei, Karapana, na huyu ni nani huyu? Nasikia tu mvuto. Nikamnyemelea pole pole, kaanza kuja. Mpaka akakuja. Usi imagine una text mtu kwa FB anakuja mpaka kwa church yako. Why? Kwa nini? Ndio nasema hivi, si mzaa, si wasimu, wasimu imekushika kuingia hapa. Yangojea makusudi ya Mungu kwa maisha yako. Ngojea kutoka kwa Mungu wako. Na kama hujamuona Mungu, nataka leo hii, kutoka leo uanze kuona Mungu, uanze kusikia Mungu akiongea mahala hapa, ili maisha yako yabadilike. Simama kwa nafasi yako kwa jina la Yesu. Na yule ambaye anatupatikana ni yule ambaye aliye na kitu tunachokiita wokovu. Hiyo peke yake tu. Hakuna mahali utaassess Mungu ni kwa wokovu peke yake. Hakuna, hakuna. Hata nichunguze dada. Dada, umesoma mpaka wapi? Na shughuli haka. Vile kanaomba hivyo, hakatawahi kuwa pasta. Hata sikuwa na shughuli ya pasta. Hata sikuwa na hiyo maono. Hakatawahi kuwa pasta. Toka. Nikashika, niache kushika. Hakatawahi kuwa pasta. Nimekuja nikuambie, hata kusimu wanajua destiny yako vile utamalizia. Kusimu wanajua vile utamalizia. Lakini siri ni moja, hawana nguvu ya kupinga kumalizia kwako. Wanaweza wakapinga mwanzo, usisome, usifanikiwe hapa, usiwe na ile, lakini kumalizia, maana umeingia ndani ya Mungu, umeokoka, utamalizia na Mungu. Simama kwa nafasi yako. Simama kwa nafasi yako, maana Mungu anamtafuta mtu ili amtumie kwa wakati huu na siku zijazo. Mungu si wa sasa, ni wa siku na siku na siku. Jina la Bwana libarikiwe. So Church of God, kuna mtu Mungu anatafuta, na huyu mtu ninajua amepatikana. Huyu mtu, see, listen to me, katika kanisa hii lazima kuinuliwe mtu mmoja. Intercessor, where are you? Kama kuna timu napenda ni hiyo. Inua mkono intercessor. You are the person. You are the person. You are the person Mungu anatafuta. Simama. Haleluya. Simama. Na ukisimama vile Mungu atatenda, watakutoroka. Hata hapa kanisani, apostle, watheesya kiwango. Ukishusha kiwango, watainuliwa ukose kuwaelewa. Ni shauri yako. Maana Mungu atainua wale ambao wako tayari kuinuka na kuinuliwa. Kuna siku moja niliwaambia muinuke, nikataka kuwaelewa, ni shauri yangu. Muinuke. Sababu ninajua kile ambacho Mungu hufanya mwanadamu hakiwezi. Praise the name of the Lord. Tell somebody you are the person. You are the person. Hallelujah. Sasa huyu mtu, hebu nikuletee yeye. Huyu mtu ambaye Mungu anamtafuta, kitu cha kwanza ameokoka. Kama hujaokoka, Hii inakupita tu. Nisikufiche. Kama hujaokoka na kupiga kelele tu kama mbuzi na gitaa. Lakini kama umeokoka, hapo kuna kitu itatendeka. Tupende, tukatae, tukubali, tusimame, tushikane mikono, lazima itendeke. Mizimu na maroho walipokataa wanasema huyu hata haikuwa pasa, hata nimejikuta tu nikiwa pasa. Na ni hii misimu ya kwetu tu, si misimu ya kwingine. Najua wanasema hubiriwa vizuri ni wewe, tutapambana, hawatakuona. Simama kwa jina la Yesu. Kaa kwa nafasi yako. Namba 2, huyu mtu ni lazima awe mnyenyekevu, ako na sikio la kumsikia Mungu. Hiyo ndio shida ya kanisa tulio nayo. Hata roho akiongea, hapana, ni Mswahili na uswahili wake. Ametoka Mombasani na hiyo maneno za kwake. Hapite, amesema ni mpita njia. Lakini ni Mungu amekuja kukuzungumzia ili uinuke akupeleke level nyingine. Kwa sababu gani? Maana Mungu hufanya kazi na watu. Jina la Bwana libarikiwe. So ni lazima huyu mtu awe na masikio ya kusikia kile Mungu anasema. Amen. Turn to your neighbor. Sasa tutasema aje na Kiswahili? Kikamba inasema hivi, uliza mtu kwa wimba ama tu. Sasa hii simuinterpretie. Yaani mtu asiyesikia. Mtu asikie hata umwambie nini asikii. Ndio umepata hiyo? Hata umwambie, hata umpigie kelele, sisikii. Kama we ni mtu wa aina hiyo, mmepitana Mungu hivi. Haleluya. Huyu mtu ni mtu ambaye anajua kunyenyekea. Anajua kunyenyekea. Huyu mtu ni mtu anajua kunyenyekea. Na anaponyenyekea unaweza ukampuuza, lakini akiinuka ni bulldozer ya kiroho. Haleluya. Wanaweza kukuangalia wana ya kwamba undu uthekevete, vile umekuwa mwembamba, vile umekuwa mfupi, vile unaongeanga polepole atoboi, lakini ukiinuka katika ulimwengu wa roho wewe ni bulldozer, unapomoa, unabeba. Haleluya. Unapiga. Anashangaa ni yeye ama ni mwingine. Maana Mungu alipokuita akakupata, umesema ndio Bwana, mimi niko hapa. Atakutumia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kwa sababu ako na kusudi na maisha yako. Ambia mtu wewe si wako, wewe ni wa Mungu. Haleluya. Ninapomalizia, sikiza nikwambie, kile ambacho Mungu huwekea watu kama hawa ni uzima wa milele na furaha ya milele. Hakuna kitu kibaya kukaa katika maisha ya wokovu bila furaha. Hata ya neighbor muulize, mbona umekaa umekujamana hivi ufurahi wokovu? Maisha ya wokovu, Church of God, maisha ya furaha. Hata kama umekunywa nini hiyo? Turungi, turungi. Unajua shosho yangu tukikosa sukari niko na manjano turungi bila sukari. Wewe sio hivyo wanakuona, neema ikutoshe. Amen. Na utembee katika msukumo mkali wa upako kwa jina la Yesu. Maana umechaguliwa na umekubali.
Amen.
Umekubali? Si upokee na utembee kwa mshindo mkubwa wa upako wa Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Wamekuzuilia, lakini raudi hii watakuzuilia. Eti biashara. Nimesikia. Huwa nakamatanga vitu. Hata wakati wa apostle alikuwa naomba hapa, nimesikia wako na wivu. Weka mpaka wholesale, supermarket, sijui weka. Piga hiyo.
Amen.
Na wakikuuliza waambie yule Mungu wa kule Deliverance Family anafanyanga hivyo. Maana ukikaa katika kiwango cha Mungu lazima mtembee na Mungu. Hakuna mtu wa kuzuilia Mungu. Hakuna mtu wa kuzuilia Mungu. Leo hii Mungu anamtafuta just one praise and worshiper, ainue tu mikono tu aseme unastahili kuabudiwa wewe ni Mungu Baba. Watu waabudu watoke ng'ambo wakuje kuabudu, watoke sijui wapi na sijui huko, watoke na huko, huko ni wapi na huko chini ni ndogo huko, waseme na kuna sauti ninasikia, na kuna sauti nasikia na inasema nini? Unastahili.
Atembee, apite majengo makubwa kama vile nimeonyesha na Apostle Imani pale iko mkubwa, lakini niache hiyo maneno, niseme hivi, wakati ambapo Mungu atainua just one worshiper, ainue sauti ya ibada, the Bible says, mkiniinua nami nitafuta watu wakuje kunitumikia. Mtu mngapi?
Mmoja tu.
Ni nani?
Mimi.